Hello, mkoaje watu wangu, naitwa Kijana Mwepesi kama kawaida. Nimekuja tena na nimewaletea combination ya left hand na the right hand. Kwa hivyo nataka tuangalie mahali tulifika using watu wengi wamekuwa na shida ya kuunganisha the right and the left hand. But sasa nataka tuifanye ikuwe rahisi. Kuna njia mingi za kuunganisha the right and the left hand. One of the ways, tukienda briefly, unaweza tumia score. Score inaweza kuguide kirahisi kwa sababu score inakuanga isha simplifyiwa, kila kitu iko, wewe ni kuangalia tu score na kufinya chenye kiko hapo. Kama score inasema finya hapa, hivyo ndio utafanya. So like kuna njia moja ya kufuata score, kama unajua kusoma score, finya chenye score imesema. Again, kuna hii njia ingine, kama kwa mfano tuseme unacheza first inversion ya G, chord ya G major, of which niliwaonyesha ni hii. Hapo hatujasahau. Then hapa kwa mfano tukiwa tumeiguza hivi, tulete E G hii side. That will be our first inversion. Na tutaifanya aje? Huyu kidole atakuja, hii kidole itakuja replace hii na hii replace hii, then huyu aende kwa ile G yetu. So that is the first inversion. Then the second inversion by then ni the same thing tu, unatumia the same method. E B unaipeleka ile side kihivi. So first inversion yetu kuibalance, kwa mfano kuna njia moja tunaweza tumia root ya hiyo chord, of which root ya hii chord G chord si ni G tu kawaida. So tunaweza ibalance na hii, either uiguze peke yake hivi ama uguze octave yote. So kwa mfano tuseme tumeifinya hivi, alafu uguze hii octave ya G, G, G. I hope unasikia tofauti. Alafu na the same thing ku balance hii chord ya C, the C chord hii tunaibalance na pia kufinya the C on the left, unaona, of which ndio root yetu. Kwa hivyo hata tukitafuta the inversion of this C chord, the first or the second ni just the same, bado tutabalance na C, hii C ambayo iko hapa, unaona hii C iko hapa. Kwa hivyo tuseme kwa mfano tumeifinya hivi, balance na hii C, ama uguze octave, ni kuguze tu the root. Hiyo si kitu ngumu, borake ulishika hizi chords zenye nilikuonyesha, alafu na how we can invert them. Kwa hivyo hii C pia inaweza kuwa inverted. Hii C tupeleke ile side, huyu ata replace huyu, huyu ata replace huyu, then hii C tukuje tuiguze hapa. Bado tutaguza hii C yetu hapa tukibalance. Unasikia kuna discord, like sauti tu zimebalance vizuri. Still uki invert hii, utafute the second inversion hivi. Alafu huyu E akuja hapa. Bado tutatumia tu hii C. So hiyo ni njia moja ya kubalance. Na tukitumia hiyo njia ambayo nimekuonyesha directly, tunaweza cheza ka melody hapo. Unaona kitu kama hii. First inversion ya G chord tuna balance na G. Then hii C chord tuna balance na C. Unaona? Ngoja nikuonyeshe the D chord. Kumbuka hapa tunaangazia the major chords. E, G chord, C chord na D chord. Sasa tukiangazia D chord, how to balance the D chord, bado utaguza hii D. Unaona? Hii D chord ukicheza on the right, balance with the D on the left. Either moja ama octave. Still ukiinvert hii D, hii ni inversion ya pili ya D. Hii. So bado tukibalance hii inversion ya pili ya D, bado tutatumia tu hii D. Tukitumia D yenyewe the main chord ama major chord, tutabalance na hii D bado.
Sasa tukiinvert hii hivi, alafu D akuja hapa, tutabalance na hii. Still the voices are balancing. So kwa mfano tuseme tunacheza na hii chord, first inversion ya G, the C chord, then the D chord, second inversion. Nataka tucheze na hizo tatu, alafu tu balance. Tucheze ka melody kamoja tu kidogo tu. Bado hapo unaweza cheza kitu kama bado tukicheza na hizi, like method tu ni moja. So ukishajua hiyo concept unaweza apply kwa any chord, any chord, na bado utacheza the right thing. Tumeangalia moja ni kutumia score, unasoma score chenye kiko hapo, yenye kitu chenye score inasema. Ya pili kutumia the root note hii. Kama ni G, umeguza G, guza root hii hapa on the left, eh? Kama ni D, guza hii D, D chord. By the way, ukiangalia hizi two hivi, hizi mbili, the two black keys zenye zinakuanga hivi 2 3 3 2 3 2. Ukiangalia hizi 2, hii hapa ndio D. Anywhere in the piano ukiangalia tu hii 2, hii white iko hapa ndio D. Then nataka tuangalie njia ya pili, ya tatu, sorry, ya tatu ambayo tunaweza balance nayo. Nataka kwa mfano tuangalie, unaweza tumia kodi yenye unaguza hapa. Tuseme kwa mfano umeguza, nataka tuangalie hii the first inversion ya G. Ukitumia hiyo unaweza bado kucheza na hizi chords umeguza hapa na hizi notes umeguza hapa, ucheze nazo on the left. So nataka kwa mfano kama tumeguza hii first inversion ya G, tumeguza B, D, tumeguza B, D na G. So still unaweza cheza na B, D, okay sorry, unaweza cheza na B, D na G hii side, ama B, D na G, like any B, D, G on this side unaweza cheza nazo. Kama umeguza hii unacheza na hizi. Unasikia like ni kitu tu ina balance. Like unaweza cheza nazo tu in any method yenye huu unajisikia tu, hata kama utakuwa unatoka hii side ukielekea hii side, ama hii side ukienda hii side, like unacheza tu nazo. Hata kama utafinyilia tu moja. Hata kama unacheza na D, kumbuka umefinya A, F sharp na D, bado unaweza cheza na hizo. Then nataka tuangalie njia ya nne. Hii ni njia ambayo unajichagulia mwenyewe na kitu tu inakuja tu automatically. So kwa mfano tuseme kwa mfano, okay, hii njia naitumia hivi ni kuguza kodi yenye unasikia kwa masikio yako ni tamu na inaingiana na kitu unafinya. So kwa mfano tuseme tunacheza na hizi tu. Hiyo melody unaweza ibalance na njia tofauti hii side. So kwa mfano tuseme mimi nimesikia utamu yake iko hapa. Unaona mimi naguza tu moja moja. Tunasikia hiyo ni njia moja ya kubalance hiyo melody yangu, na still naweza fanya hivi.